Hey, hey, binti Nyange, Dayna Nyange hapa, unaangalia PTVTanzania. Enjoy.
Sasa nikaona nimtafute hapa shabiki wa Diamond Platnumz, anazungumziaje msanii wake kusalenda, kutii kwamba bwana mimi naishia hapa. Bwana ni aje jamba laga?
Ah, fresh, mambo vipi?
Kama kawaida.
Kama kawaida tupo.
Naona unyama.
Ah, tupo fresh, tumetulia.
Sawa, bwana msanii wako kasalenda, wewe unazungumziaje hii?
Diamond is the best ever in our country.
Ameona mambo yasiwe mengi.
Diamond is the best ever in our country. Is the best ever in our continent.
Kwa nini?
So nothing like Diamond. Diamond atabaki kwa Diamond.
Kwa lipi sasa?
Mziki upo juu, namba zipo nyingi, namba ndio zinaongea.
Kama namba zipo juu angetangaza kwamba amestaafu muziki.
Hajatangaza kustaafu.
Ameandika pale kwenye Instagram.
Hakutangaza kustaafu, ila anashughulikia masuala TV, masuala TV na radio.
Jamani mwenzenu huku jamani nimeelemewa.
Hawezi kutangaza mziki kwa sababu mziki ule anaweza kaimba miaka 10 na kuja. Kustaafu atastaafu. Ikishafika kipindi mziki utakataa. Ila kwa sasa hivi Diamond ndiye is the best ever.
Ameona nafunikwa na vijana hawa wapi ambao wanaingia sasa hivi?
Sasa hivi hawezi kufunikwa kwa sababu Diamond ameimba nyimbo za juu, za viwango vya juu.
Ziko wapi hizo nyimbo?
Mpaka leo hakuna msanii alovunja rekodi.
Hizo nyimbo zinasikika mtaani?
Zipo nyimbo nyingi tukaimba international za ndani, kaimba nyimbo nyingi sana. Kiasi kwamba hakuna atakayevunja nyimbo za Diamond mpaka leo. Konde Boy mwenyewe hajawahi kuvunja rekodi ya Diamond. Kwa hiyo mpaka ufikie kwa Diamond uvunje rekodi zake.
Lakini wengi wanasema kwamba Diamond ubunifu umeisha ndio maana ameona pumzike.
Ubunifu bado haujaisha, ubunifu ni mkubwa sana. Angalia nyimbo zake anazofanya mpaka video za ubunifu wa hali ya juu.
Labda mwaka huu kabuni kitu gani Diamond?
Sasa hivi yani Diamond ana nyimbo kibao ambazo zirekodi ni nyimbo zinafika karibia 100.
Wewe umeziona?
Mimi si mshabiki namba 1 wa Diamond.
Unaziona wapi hizo nyimbo?
Mimi ni mshabiki nafuatilia. Huwa ni mtu wa ndani wa WCB, napata za chini chini. Mpaka nyimbo za service zinazotaka kutoka nazipata. Ana nyimbo nyingi sana, ila anachofanya alijiweka kando miezi miwili mitatu kwa ajili ya kampuni zake za TV.
Baada ya kuona madini ameisha kaamua akae kando na ameweka wazi kabisa.
Ana madini kibao kichwani, ana magoma kibao. Nimekupa mfano kaimba nani collab na wasanii wa Amerika zote.
Lini?
Hajatoka hata moja katika wasanii wote. Kaimba na wasanii Busta, Snoop, Sinani, amekutana mpaka na P Diddy. Lakini bado ngoma sijatoka hata moja.
Alikutana na P Diddy, akakutana na Busta Rhymes, wakina Snoop, akasema kwamba kuna ngoma zinakuja yeye na Snoop Dogg, lakini mpaka leo hii hakuna ngoma yoyote video wala audio na Snoop Dogg mpaka leo hii, na amesalenda.
Kawaida ya nyimbo haitoki ukitunga leo kesho inatoka. Pale kuna uongozi wanauchuja. Wanakaa wanafanya hivi, digital manager anakaa anapanga tutoe ngoma hii, tutoe ngoma hii. Unaweza kurekodi ngoma hii mwaka huu ukaja kutoa mwaka wa kesho.
Hata kuweka
Kwa mfano napambana na Zuchu. Zuchu anasema ile nyimbo alitunga kati ya anaingia WCB. Piga hesabu mpaka leo miaka mingapi ndio imetoka juzi. Kwa hiyo mtu unapona ni rekodi nyimbo sio lazima kesho itoke. Inakaa unaangalia wakati gani itoe. Basi unapanga inatoka. Tofauti na Konde Boy. Konde Boy uongozi kama wa Diamond ana. Anaweza katunga sasa hivi kesho akaitoa. Kwa sababu hana watu ndio maana anafeli.
Okay. Diamond alishawahi kusema kwamba ana collab na Wizkid, lakini hiyo collab mpaka leo mwaka wa 5 si wangapi.
Ile collab ilifanywa nafikiri, alafu akaja Zanzibar. Lakini inaonekana kuna vitu fulani labda havijakaa sawa au labda collab ikaonekana haitoiti ukaiacha.
Mashabiki wa Diamond mnakataa kabisa, yani mnapinga kwamba msanii wenu hajashuka.
Hawezi kushuka. Namba alikuwa na Diamond hakuna anafikia kwa namba. Kwa sababu msanii ili wewe mkubwa lazima watu waangalie namba zako. Viewers YouTube wanaangalia muziki wako ukitoka umefika kiwango gani, level gani. Watu wanaangalia pesa wanazoingiza. Kuna ukubwa wa aina nyingi. Sio kutoa nyimbo ya leo kesho wewe mkubwa, hawezi kuwa mkubwa, lazima ufike namba fulani. Tofauti na Diamond namba zifikia akae miaka 10 aache muziki. Zeni hawa kina Harmonize, wasanii wengine ndio kina Alikiba waje, ndio anaweza kufikia kwa namba. Sasa huwezi kuwa mkubwa kabla namba hujafikia yule.
Huu ni mtazamo wako.
Ni mtazamo wangu, si kama klabu unavyoona klabu ya Yanga na Simba. Yanga kachukua mara nyingi, mara 28 ligi. Tofauti na Simba sisi tumechukua mara 23. Kwa lazima aitwe mabingwa wa kihistoria, lazima huwezi kulazimisha kwa sababu kachukua mara nyingi ligi. Labda Yanga akisimama tuchukue mara nyingi zaidi ya wao na sisi tunaweza kujiita mabingwa wa kihistoria.
Kwa Diamond ameona asilazimishe maji kupanda mlima.
Yeye ni msanii ana nyimbo kibao kabatini. Anatoa taratibu taratibu, amsikiza digital manager Kimkiando. Tutoe leo tutoe kesho. Anakaa na uongozi wake kina Salamu, tufanyeje? Huwezi kulazimisha atoe nyimbo hii kesho tu. Yeye mziki sasa hivi kashakuwa kimziki. Sio kama zamani yani.
Okay. Kwa sasa Amekuwa kimziki.
Sasa hivi amekuwa sana kimziki. Sasa hivi kama anawachia wasanii wake Mbosso, Zuchu anashindana na watu wa nyimbo. Huyu katoa nani? Huyu si katoa amepotea. Wanatoa nyimbo ndio inavyotakiwa, sio toe wewe tu. Konde Boy ilikuwa kila siku anatoa yetu. Kina Ibra anatoa nyimbo moja, yeye katika mwaka anatoa nyimbo kibao. Haitakiwi, matokeo yake wasanii wamekufa. Unatakiwa ukishatoa wewe uachie na wenzako watoe.
Tetesi za kwamba Diamond anamuogopa Harmonize, hii imekaaje?
Mtoto umemzaa mwenyewe, umemlea mwenyewe, unamwogopaje? Haiwezekani. Umemzaa, umemlea, umemchapa sana. Umemwogesha sana. Huwezi kumwogopa hata akiwa na majini huwezi kumwogopa. Ni mwanao yule.
Diamond alimuogesha Harmonize?
Si mtoto wake? Kaja mziki ya juu kutunga mashairi ya juu akakaa naye. Hapa tuimbe hivi, tu wakatunga le bado, wakatunga si nani, tufanye hivi, tufanye hivi mpaka alipofikia. Na hata Harmonize maisha lifestyle yake yote kaiga kwa Diamond. Ukimwangalia kila kitu mabodyguard kaiga kwa Diamond. Kulikuwa hakuna msanii mwenye bodyguard Tanzania. Diamond ndio msanii wa kwanza kumiliki bodyguard. Na ametekeleza. Diamond ndio msanii wa kwanza kuona mameneja watatu. Leo Konde Boy na naye na mameneja watatu. Kwa kila lifestyle ya Diamond kaichukua kaifanya kwa yake. Kwa yule ni babake kimziki.
Sawa, Diamond anasema kwamba mimi mziki na stop kidogo, lakini tuliona juzi mashabiki wa Diamond walienda pale mjengoni wakaandamana kwamba Diamond punguza machawa, Diamond umekuwa muongo sana, umekuwa muongo, uongo mwingi sana. Unadhani kwa nini wale mashabiki walibeba mabango kwenda pale Wasafi kuandamana kuhusu Diamond kukaa kimya kwenye mziki bila taarifa yoyote?
Kwanza wale ni mashabiki wa Diamond. Hawakwenda kumwataki Diamond, bali wameenda kama kumstua bosi, vipi bigi, wewe ndio Lion Tanzania.
Yaani mpaka mashabiki wanaandamana.
Wameenda kumstua. Wale ni wawakilishi wetu sisi. Wengine hatukuwa na nafasi, wameenda kutuwakilisha kwamba wewe ndio Simba tunakutegemea.
Wewe unataka kuandamana.
Wewe ndio msanii namba moja Afrika tunakutegemea. Unapokaa kimya wanawacha kina Wizkid kina Burna Boy wanakuwa juu, wanakuwa hiti kule.
Mbona unamtaja Wizkid kwa nini?
Wakati Tanzania kuna wasanii kama kina Harmonize kina nani bado kina Nandy, sasa hivi wanalea watoto hawawezi kukua tena. Wameenda kumstua Diamond kwa matoa ngoma. Sawa, TV na radio unazifuatilia sawa, lakini toa ngoma kwa sababu wewe kabla hizo TV umejulikana kupitia mziki. Kwa hiyo alichoenda kama kumstua vile kwamba bwana mkubwa toa nyimbo, kwa sababu wewe nyimbo ndio inakufanyia uwe juu. Kwa hiyo hakwenda kumwataki, walienda kama kumstua kama wapenzi wanaompenda sana Diamond, kati ya wapenzi wanaompenda sana kindakindaki, wameenda kama kumstua kwa mabosi, toa nyimbo bigi, kwa sababu hata macha wake kila siku wanamstua kina Baba Levo kina nani, kwa mabigi toa ngoma, tushakaa sana.
Okay. Kwa hiyo mashabiki muda mwingi wanaona kazi za Rayvanny, kazi za Harmonize, Zuchu, Nandy, Mbosso, hawaoni kazi za Diamond, ndio maana mashabiki waliandamana.
Kwa sababu ashazoea Diamond lazima atoe nyimbo kali, na akishatoa nyimbo moja, yani hata iwe vipi lazima iwe hit, awafunike watu wote. Kwa hiyo tumekaa tunaona bosi atoe nyimbo, na sisi tushazoea kumenjoy Diamond anavyotoa nyimbo, ndio hivyo. Kwa hiyo ameenda kama kumstua kwa bwana mkubwa, vipi nyimbo unatoa lini? Tushakaa sana. Sawa, tunaona kwenye kampuni zako zinafaa vizuri, nyimbo za kina Mbosso sawa zinaweza zikawaiti, lakini tofauti na wewe, kwa sababu Diamond ashindana na wasanii wa Afrika wakubwa. Leo hii watu wanapiga O2 England O2 kule wanajaza kina Wizkid. Diamond tutegemea aende kujaza. Huwezi kumwacha Harmonize kwa Amerika wanaingia watu 20, wakati Diamond anaenda anajaza zile.
Anaenda wapi Diamond?
Anaenda Atlanta kule Georgia anajaza. Akaenda California anajaza. Konde Boy anaenda watu 20 juzi Amerika. Kwa hiyo lazima Diamond atoe nyimbo tumkumbushe, kwa sababu anatubeba Watanzania, na Watanzania tulikuwa tumuombee sana hichi kiumbe kisife mapema. Kikifa hichi na muziki umekufa.
Ukimwangalia Diamond wa sasa na Diamond wa Nenda Kamwambie, umegundua nini?
Diamond wa sasa kakuwa kimuziki. Japo ile kama Mbuye ndo alikuwa nyimbo za mwanzo mwanzo kuzitoa.
Sasa hivi amekuwa kimziki.
Kwa hiyo hata muziki za sasa hivi nenda kamwambie atoi. Juzi ndo karudia kuimba nyimbo kama zile. Alafu yatapita.
Madini hamna sasa hivi kichwani.
Madini yapo. Yapo, unaona anavyoimba yatapita. Anakumbusha Watanzania kwamba ana uwezo kuimba Bongo Flava ile. Lakini ukiimba Bongo Flava ile hautopata pesa. Kwa sababu utapata mashabiki wa Dar es Salaam tu. Je, washabiki wa Nigeria utapataje? Lazima wafanye nyimbo za international. Ukiimba mapiano na wapata wa South. Ukiomba nenda kamwambie huwezi kupata South. Kwa hiyo hata Diamond kipindi anachukua juu baada ya kufanya collab kubwa na kina Omarion. Kwa hiyo ukiimba Bongo Flava unafuta kae kamwambie Yesu nini, ndo kama ile yatapita. Yatapita ile inapigwa Dar es Salaam tu. Huwezi kuipiga Amerika.
Ile yatapita.
Huwezi kuipiga Amerika. Mimi ni mshabiki wa Diamond lakini leo huwezi kuisikia Amerika huwezi.
Kwa hiyo ukienda Marekani huwezi kuimba Yatapita.
Inatakiwa uimbe international. Uimbe kama za Omarion zile, za Rick Ross ndio kule wanasikia, lakini hizi Yatapita unasikika hapa hapa, huwezi kusikia Amerika.
Mambo ya Zuena Zuena hapa ni nyumbani nyumbani.
Zuena hapa hawezi kusikia mzungu, hawezi kuja kwenye show yako. Wenzetu kina Wizkid, Burna Boy wanajaza O2 Uingereza, ni kwa sababu wanaimba nyimbo za wazungu, wanafanya featuring kina P Diddy, kina nani, kina Chris Brown, kina Rihanna, ndio maana wanajaza ile makumbi. Sasa sisi kina Zuena huwezi kujaza. Kwa hiyo huwezi kuimba Bongo Flava tu zanaenda kama mbuye, sawa ni nyimbo nzuri zinatuliwaza sisi wa Tanzania, lakini huwezi kwenda international. So mpaka uimbe nyimbo za kama za wenzetu waige nao, unaweza kufika juu.
Sasa hivi jamaa afungue kampuni ya kuigiza.
Watu wamemshauri afungue kampuni ya waigizaji ili awe kama director, awaongoze wale bwana. Wanaweza kufanya wakapata mafanikio Afrika.
Kwa hiyo kwenye kuigiza huko ndio huenda akafanya vizuri.
Ana kipaji pia katika kusimamia shooting movie, katika kusimamia na kuact. Ana kipaji kikubwa, alikuwa hata waigizaji wa Tanzania au madirector wa Tanzania hawezi kumfikia.
Hey hey, Binti Nyange, Dayna Nyange hapa, unaangalia PTV Tanzania. Enjoy.